Katika mazingira ya kisiasa ya Tanzania ya kisasa, kuna kundi la watu ambalo linaonyesha ujasiri wa kipekee kutaka mabadiliko. Kwa lugha adhimu ya Kiswahili, tunasema kundi hilo linataka reforms.
Mara nyingi watu wengi wasiopenda mema, ukizungumza tu jambo lolote la kujaribu kusahisha au kuweka sawa, wanasema anataka kuhama CCM. Mimi sihami CCM, nipo sana. Tunabanana humu humu ndani mpaka paeleweke, pakae vizuri. CCM ni chama cha kidemokrasia kama ilivyo mazumuni ya katiba yake, kwa hiyo tunabanana humu humu ndani.
Psychologically, ukiruhusu watu dhaifu wakae kwenye nafasi nyeti, hayo ndio matokeo yake. Kwa unahisi kuna sehemu kuna watu dhaifu wako nafasi nyeti.
Mimi mtu yoyote Tanzania kwenye government ambaye anaweza ku give up position yake na akasema openly na give up kwa sababu si support hii serikali, I say usimchukulie poa. Okay? Alafu kingine inabidi watu tuache kuangalia watu na tuangalie kitu tunachotaka kukifanya. Tunachojaribu kubadilisha hapa sio kubadilisha mtu au kubadilisha watu. Hatuko hapa kumbadilisha Polepole, kumbadilisha Gwajima, sio kubadilisha. No. Tunachotaka kubadilisha ni system.
Makala haya yataangazia kundi hilo kama kielelezo chao cha ujasiri na jinsi wanavyokabiliana na changamoto za usalama binafsi. Watu kama Askofu Josephat Gwajima wanazidisha shinikizo katika suala zima la mabadiliko katika maeneo mbalimbali yakiwamo kujali uhai wa Mtanzania mmoja. Hata kama amekosea kiasi gani, anapaswa kuhukumiwa kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu za nchi.
Hiyo leo nimeona nitumie nafasi hii kufafanua vizuri. Nilisema kwamba ili kukomesha mambo haya ya utekaji na uvunjifu wa haki za binadamu, kuna mambo mawili ambayo lazima yafanyike. Nilisema jambo la kwanza ni uimara wa vyombo vya dola na maslahi ya askari wake. Nilisemaje uimara wa vyombo vya dola? Nilizungumza hivi, nilisema hivi, haileti sense kuona watu wanatekwa. Kwa mujibu wa orodha ya TLS, almost watu 93 kama nilivyotoa, walikuwa 83, lakini nimepata orodha mpya ni watu 93 TLS ambao wametekwa, wengine wamepatikana, wengine hawajapatikana, wengine wameonekana wamekufa, wamepatikana wamekufa. Lakini tu kuweka msisitizo, kwa mfano ripoti ya polisi ya mkoa wa Tanga, kamanda wa polisi wa mkoa wa Tanga alisema kwamba maiti za watu wanne zimeokotwa. Miili ya watu wanne imeokotwa jana kule Tanga, eneo la Handeni. Mmoja ametambuliwa kuwa mwanamke ambaye jina lake anaitwa Fatuma Athumani wa miaka 24, na wengine wawili wameokotwa wametupwa polini, na mmoja ametambuliwa kwa jina la Bernard Masaka. Kwa hiyo watu wanne, miili ya watu wanne wameokotwa wametupwa kule Handeni. Hii ina maana kwamba matukio haya bado yanaendelea na ni muhimu sana. Bahati nzuri jeshi letu la polisi wametoa hiyo taarifa na nimeiona mimi mwenyewe ikitolewa na kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Tanga kwamba matukio haya yametokea kwenye wilaya ya Handeni. Watu wanne, miili imeokotwa, wamekufa, wametupwa, na wengine wametambuliwa, wengine hawajatambuliwa mpaka leo. Sasa kwenye jambo langu la kwanza nikasema niendelee na kuimarisha ushauri wangu niliousema, alafu haukutafasika sawasawa ukasababisha kufungwa kwa kanisa.
Askofu Gwajima anahitaji reforms katika sekta ya jeshi, ikiwamo kuboresha kwa maslahi yao, kutochanganyika kwa jeshi na wanasiasa wasioitakia mema Tanzania bali matumbo yao.
Haiwezekani kwa wakati wowote matukio haya yaendelee kufanyika na pasiwe na taarifa kabisa za uhakika. Nikasema ili kukomesha matukio yote katika nchi yetu ya uvunjifu wa haki za binadamu na haya ya utekaji na mambo mengine, ninashauri mambo yafuatayo. Jambo la kwanza nikashauri kwamba ni muhimu sana wakuu wa vyombo vya dola wawe na uimara. Uimara niliosema ni huu, nilisema kwenye vyombo vyetu vya dola, kwa mfano tuna jeshi la wananchi TPDF, tuna jeshi la polisi, tuna jeshi la magereza, tuna uhamiaji, Tuna idara ya usalama wa taifa. Nikasema kwamba hawa ndio wenye dhamana ya kutulindia taifa letu. Tunatakiwa tuwalinde kwanza wao ili na wao waweze kutulindia taifa letu. Mambo mengi ambayo watu wanaongea kuhusu taifa letu, wanaongea by product, results of the problem, they are not really the problem. Kila tatizo unaloliona katika nchi yetu ni matokeo ya tatizo. You see, sometimes you talk of a problem, you think is a problem, but actually is a result of the problem.
Matarajio hayo si ya kipekee kwa Tanzania, bali ni sehemu ya mchakato wa kimataifa wa maendeleo ya kidemokrasia. Vyama vya upinzani vinataka nafasi ya kufanya siasa bila pingamizi au vitisho, jambo ambalo ni la msingi katika mfumo wa kidemokrasia.
Jambo lingine ambalo ningeomba kushauri leo, nataka kushauri kuhusu no reform no election. Kwa hiyo sisi kama CCM tunaweza kuamua hivi, bwana, tuendelee, tutaendelea na tutashinda. Lakini hebu jaribu kuwaza, tangu siku unapoapishwa kuna watu wanaendelea kukupinga mpaka utakapomaliza miaka yako 5. Naomba ujiulize hivyo. Yaani kuna watu hawakuingia kwenye uchaguzi, hawakushiriki uchaguzi, hawakutambui pengine, nasema hivyo, natoa mfano, hawakutambui pengine. Sasa wanaanza kukupinga tangu siku unapoapishwa mpaka siku utakapotoka miaka 5. Maendeleo yenyewe utayaletaje? Utapata crisis na international community, na ndani ya nchi utapata matatizo. Tutashindwa kwenda kwa kasi kwa maendeleo yetu kama tunavyotakiwa, na itakuwa si vizuri. Kwa mimi nashauri kwamba Chama cha Mapinduzi kina wanachama zaidi ya milioni 10 na kitu. Hatuhitaji kuogopa. Tuamue kuwaruhusu hawa wa Chadema kuwapa minimal reform. Si wanataka reform? Tujaribu kuona reform ambayo inaweza kuwa affordable kwa sasa hivi. Ni reform gani? Tuwape a minimal reform. Tuwape reform. Haichukui muda. Tuwape reform wanayotaka, tuingie nayo kwenye uchaguzi.
Vyama vya upinzani kama vile Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema vinatarajia mazingira ya kisiasa yaliyo huru na wazi.
Uchaguzi wa Tanzania sasa hivi ni machinjioni. Ni machinjioni. Kwenda kwenye uchaguzi ni kwenda machinjioni. Kwa mtu anayesema twende tu, anasema twende machinjioni. Na najua tunaenda machinjioni na tunaenda kuchinjwa. Hayuko serious. Hilo la kwanza. La pili, hivi tuliposema no reform no election kwenye kamati kuu tarehe 3 Desemba, tulikuwa tunatania? Tulikuwa tunatania? Kama kuna watu walikuwa wanatania, they are dead wrong. Angalau huyu anayezungumza na nyie hakuwa anatania.
Kwa mujibu wa nadharia za kisiasa za Albert Hirschman mwaka 1970 kuhusu exit, voice and loyalty, watu wanaotaka mabadiliko wanachagua kutoa sauti badala ya kutoroka au uaminifu wao. Hii inaonyeshwa vyema na viongozi wa kisiasa na wanazuoni wa Tanzania. Tundu Lissu, mwenyekiti wa Chadema, anaonyesha taswira ya mtu asiyeogopa kutetea mabadiliko ingawa anakabiliana na hatari za kibinafsi. Kwa sasa bado yupo mahabusu baada ya kukamatwa na kushtakiwa kwa uhaini, na endapo itathibitika, basi hukumu yake kwa mujibu wa sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kunyongwa hadi kufa. Lissu anaonyesha taswira ya kiongozi anayeamini kuwa maslahi ya nchi ni muhimu kuliko usalama wake binafsi.
Wamesema kitu kimoja, kitu sahihi hapo. Wamesema kitu kimoja sahihi hapo. Wanasema hivi, msimamo huu unaashiria uasi. Ni kweli. Ni kweli.
Kwa sababu tunasema tutazuia uchaguzi, tutahamasisha uasi. Hiyo ndio namna ya kupata mabadiliko.
Mnamo mwaka 2017, Lissu, mbunge wa zamani wa Singida Mashariki, alionyesha ujasiri wa kipekee kwa kujitokeza baada ya kunyukwa risasi mara 16. Baada ya afya yake kuimarika, aliweza kurudi Tanzania kuendelea na mapambano ya kidemokrasia. Hii ni kielelezo cha watu wenye dhamira ya kijamii na maono ya muda mrefu.
Actually, hakuna katika siasa za ukombozi, sizungumzii siasa za udalali. Kwenye siasa za ukombozi, siasa za udalali sio za ukombozi. Kwenye siasa za ukombozi, kwenye siasa za ukombozi, kukamatwa na kushtakiwa mahakamani ni kuvikwa taji la dhahabu. Okay? Ngoja nieleze hivi. Julius Nyerere, na mara nyingi hatufahamu historia yetu. Nani alikuwa Mtanganyika wa kwanza kupatikana na hatia ya kosa linaloitwa uchochezi? Julius Nyerere. Hiyo kesi ya Julius Nyerere ya mwaka 58, yeye na mhariri wa TANU anaitwa Robert Makanga wa gazeti la TANU, na mhariri wa gazeti la Mwafrika anaitwa Rashid Bardel, alikuja kuwa mbunge. Hiyo ilikuwa kesi ilimpaisha Nyerere beyond measure. Kesi ya Julius Nyerere, patikana na hatia ya uchochezi, kaambiwa afungwe miezi 6 au aende jela. Nani aende jela miezi 6 au alipe shilingi 300. 358 hazikuwa chache. Sawa. Na ukifikiria nani mwingine wa anayetuzunguka wa nchi zetu ambaye hakwenda gerezani? Kaunda alienda gerezani, Mugabe alienda gerezani, na Nujoma alienda gerezani, Kenyatta alienda gerezani miaka 9. Alipotoka gerezani straight Lancaster House kwenda kujadiliana uhuru. Nyie mnasema hivi ni uhaini, uasi, kwa hiyo tutafungwa, si uasi. That is the way to freedom.
Profesa Rwekaza Mukandala, mjuzi wa sayansi ya kisiasa wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam maarufu UDSM, amekuwa akichangia vikao vya kijamii kuhusu demokrasia, ingawa hali ya kisiasa nchini Tanzania bado ipo hoi kufikia wakati Profesa Rwekaza Mukandala kuitwa ni chawa wa CCM. Kwa kuandika makala za kitaalamu na kutoa hotuba za kielimu, ameonyesha taswira ya msomi anayeamini katika uwazi wa kielimu. Profesa Issa Shivji, mwanasheria na mjuzi wa katiba, amekuwa akichangia mjadala wa kisiasa kwa miongo mingi kwa kuandika vitabu na makala kuhusu demokrasia na haki za binadamu. Ameonyesha taswira ya msomi anayeamini katika uwazi wa kielimu na mabadiliko ya kijamii.
Hakuna kijana kutoka chuo kikuu alikuwa anatafuta ajira. Siku hizi mara nyingi sana napoongea na hawa madereva wa Uber, wengi wao ni vijana kutoka chuo kikuu, wana two degrees, bachelor na masters. Sasa profesa, tutafanyaje? Hatuwezi tukakaa nyumbani tu. Kwa hiyo kuna hali ngumu. Hayo yote niliyozungumza yalikuwa ni mazingira, muktadha na masharti yake. Moja, hasa kuhusu mjadala, uhuru wa kitaaluma, mwenyekiti amegusia academic freedom. Na huu ulikuwepo, sio kwa watu wakizungumza chochote tu wanabana wana. Uhuru wa kitaaluma ulikuwepo, academic freedom ndio iliwezesha mijadala hayo yote tunayozungumzia.
Eric Kabendera, mwandishi wa habari, alikamatwa mnamo mwaka 2019 Kwa sababu ya kazi yake ya uandishi wa habari, alionyesha taswira ya mtu anayeamini katika uhuru wa habari na uwazi. Hata baada ya kuachiliwa, aliendelea na kazi yake, jambo ambalo linaonyesha msimamo mkuu. Kabendera alionyesha wazi uovu uliofichwa katika awamu ya tano, ikiwamo kifo cha kada wa Chadema Ben Saanane na wengine wengi kupitia kitabu chake cha In the Name of the President, yaani maelekezo toka juu. Mange Kimambi, mwandishi wa habari na mwanaharakati, licha ya kuishi kwake uhamishoni, bado amekuwa sauti ya kweli kutaka reforms katika mfumo wa siasa za Tanzania, kwani amebaini kuwa changamoto nyingi za Watanzania zinatokana na mfumo wa siasa ambao hauko sawa.
We have to change the system. Okay, kwa hiyo tukipata hata kama mtu huko ni jambazi sijui nini, anakuja hapa anatusapoti sisi kwenye kubadilisha system. Kwenye kuweza kubadilisha system ni kuweza kupata katiba mpya, kuweza kupata reforms. So kama tunapata watu ambao wanakubaliana na sisi, hatuwezi kupigana vita zote at the same time. Lazima tupigane vita moja kwa kila wakati. Sasa hivi tuko kwenye vita ya kudai reforms. Sasa hapo hapo tena mwanze na vita za kuangalia watu ambao wako perfect tu ndio wako kwenye ile move. Sasa ukisema kwamba sasa hivi sisi hii movement tunataka only people ambao hawajawahi ku make mistakes in the past. We just want perfect people. No. Sisi tunaangalia movement. Sasa hivi tunataka katiba mpya. Yeyote anayekuja, anayesupport, tunataka katiba mpya, tunataka utekaji uishe, tunataka haki. Yeyote anayekuja sasa hivi akatuambia na yeye anataka haki, anataka nani? Hata kama ni Nape Nnauye akaja sasa hivi akasema jamani, mimi niko na nyie nataka haki, tunamuembrace anybody, anyone. Yani sasa hivi tatizo la I think upinzani at the past or watu wengine ambao walikuwa wanapambania changes in the past ni kwamba tunakuwa tunapigana vita nyingi at the same time. Jamani, tupigane vita moja. Tunadai reforms, tunadai katiba mpya, tunadai uchaguzi wa haki. Let's stay there. Yoyote anayekuja pale, yoyote anayekuja sasa hivi na kuunga mkono hii vita anakaribishwa. Anakaribishwa because it means ana weaken upande ule. Amewa weaken. Alichofanya Polepole leo, kamweaken Samia, kai weaken CCM. So why not embrace that? You know, it doesn't matter yeye kafanya kwa ajili gani, who cares? Sisi as long as inasongeza movement yetu mbele, inasogeza movement yetu mbele, we will take it.
Kwa kutumia mitandao ya kijamii, Mange Kimambi anaonyesha taswira ya mtu anayeamini katika uwazi wa kijamii licha ya kukabiliwa na hatari mbalimbali kutoka katika kundi lisilotaka reforms au lisilotaka mabadiliko. Kwa mujibu wa nadharia za Mancur Olson mwaka 1965 kuhusu the logic of collective action, watu wachache pekee ndio wanaojitolea kutoa mchango wa kijamii hata kama wengi wanafaidika. Hii inaonyeshwa na watu wanaotaka mabadiliko Tanzania ambao wanajua kuwa hatari ni kubwa, lakini wanaendelea. Unaweza kujiuliza sababu za kuendelea kupinga. Utafiti wa kitaalamu unaonyesha kuwa watu wanaendelea kutaka mabadiliko kwa sababu mbalimbali. Mosi, imani ya kimsingi katika demokrasia. Kwa mujibu wa Robert Dahl mwaka 1989, demokrasia inahitaji washiriki wenye imani ya kimsingi katika mchakato wa kidemokrasia. Wanasiasa kama Tundu Antipas Lissu na John Heche wanaonyesha imani hii.
Hii ni nchi ya ajabu sana. Tumefika kwenye kiwango kibaya sana, yaani kwamba mtu anayekemea watu kutekwa anaambiwa amefanya siasa kanisani. Hivi kuteka watu sio dhambi? Kwa sababu sheria tunazo. Hii nchi sio ya jana, inaeleza wewe Wilberforce ukifanya kosa ukamatwe, upelekwe kituo cha polisi, ndugu zako wajue, kama lina dhamana, kama ni kushtakiwa, kama ni kosa la mauaji utafungwa. Kwa nini watu watekwe kwenye nchi ambayo ina sheria? Kwa nini watu wapotezwe? Mtu anasema Kuteka watu ni dhambi, kuua watu kiholela ni dhambi. Na ana majina ya watu. Mimi nilitegemea rais ampongeze na amwambie niletee majina na aagize vyombo vya dola vishughulike kuliko kumshambulia. Kwa watu wanataka sisi tufumbe macho, na mimi nakwambia ukweli kabisa, watu wakiacha maslahi binafsi, wakiacha mambo ya kujitazama wao na opportunism, kuwa opportunist, fursa, wakiacha hayo mambo, CCM inakufa siku hiyo hiyo. Watu wamejificha mle kwenye maovu kwa sababu ya maslahi yao.
Pili, dhamira ya kijamii. Kwa mujibu wa nadharia za Max Weber kuhusu social action, wengine wanafanya vitendo kwa sababu wanaamini ni sahihi kimaadili. Hii inaonyeshwa na wasomi kama Profesa Shivji, vijana wasomi maarufu nchini Tanzania katika mitandao ya kijamii maarufu kama Wachokonozi, wanapoibua uelewa wao kuhusu masuala mbalimbali likiwemo namna Chama cha Mapinduzi kinavyoshindwa kuwatumia watu wenye uwezo kama Askofu Josephat Gwajima.
Jiuliza, kama sasa hao ndio vijana tegemewa, wanategemewa na chama. Mbona chama kama vile kinajimaliza?
Hapo mbele hapo miaka 20 kwetu tuna chama.
Nishakwambia miaka 30 kama vijana ndio hawa.
Tuna chama hapo
Miaka 30 ijayo hatuna chama.
Ndio wanaompokea Gwajima hawa hawana fact.
Hakuna kitu.
Mwingine anasema, "Oh, bwana mimi serikali imenisaidia sana, imenipa ajira. Bwana mimi siwezi kumsema vibaya hapo. Sasa hapo juu siwezi kumsema vibaya." Sasa kumbe unajiongelea wewe.
Mimi nimekuambia watu wengi wanaomsifu rais hawamsifu kwa maslahi ya taifa, ni maslahi yao binafsi.
Okay.
Mimi ninachofahamu, kiongozi yeyote hodari anatakiwa achalenjiwe kwa hoja ili aendelee kuwa smart.
Hoja kwa hoja.
Sio kwamba watu wanamtukana. Unajua watu wamenani, unajua moja ya changamoto ambayo ipo, Watanzania nadhani wamesahau, wanadhani rais ni jinsia. Baada ya kuelewa kwamba rais ni taasisi.
Yeah.
Tatu, matumaini ya mabadiliko. Kwa mujibu wa James C. Scott mwaka 1985 katika Weapons of the Weak, watu wanaendelea kupinga hata katika mazingira magumu kwa sababu wanaamini mabadiliko yanawezekana. Wanatheolojia wanapotoa mbinu mbalimbali kupitia mafundisho ya vitabu vyao, wakionyesha waumini wao kuhusu masuala mbalimbali likiwamo la kujipendekeza kwa watu wenye uwezo ambalo limeota mizizi nchini Tanzania maarufu kama uchawa. Mafundisho hayo yao yanatoa matumaini ya mabadiliko.
Mtu yoyote anayenisikiliza hapa, kama unampenda huyo mtu, kama unampenda huyo bosi, iwe ni kwenye kampuni, ofisini, kama unampenda huyo mtawala, iwe ni kwenye nchi au siasa, kama unampenda huyo kiongozi, hata kwenye michezo, popote, usimpe sifa kama Mungu. Ukimpa sifa kama Mungu atakufa kabla ya wakati wake. Narudia, kama unampenda huyo mtu, usimpe sifa kama Mungu. Uchawa wako usisababishwe ukamtukuza kama Mungu. Kiongozi mfalme anatoa nini? Hotuba. Alafu watu wakafanyaje? Watu wakasema hii sio sauti ya binadamu. Niwe kuona mtawala fulani ambaye hayuko duniani wa nchi ya kusadikika aliwahi kuambiwa ni kama Yesu, kama mnakumbuka. Unawaza watu kuambiwa, okay, huwezi kumcontrol chawa asiongee, but akiongea unatakiwa mnyamazishe.
Yako mambo mawili magumu kugombana nayo siku hizi. Kama una uwezo wa kuepuka huo ugomvi na hayo mambo mawili epuka, kwa sababu huwezi kuyashinda. Ugomvi wa kwanza ni kugombana na Gen Z. Sisi tuna bahati, Gen Z wetu hapa bado washamba washamba wamelalala, lakini haina maana watabaki wamelala, wataamka wakati wowote. Na cha pili, kugombana na dini. Hakuna bomu, hakuna risasi, hakuna fedha, hakuna mamlaka yenye uwezo wa kugombana na dini na kuishinda. Havipo.
Taswira ya watu wanaotaka mabadiliko ya kisiasa nchini Tanzania ni ya watu wenye ujasiri, dhamira ya kijamii na maono ya muda mrefu. Mifano ya wanasiasa kama Tundu Lissu, John Heche, wasomi na wanazuoni kama Profesa Shivji na Profesa Mukandala, wanahabari kama Eric Kabendera na Mange Kimambi, inaonyesha kuwa kuna kundi la watu ambalo liko tayari kutoa mchango wake ili kuona mabadiliko chanya katika nchi yao. Hawa watu wanaonyesha msimamo mkuu wa kijamii na wako tayari kutoa mchango wao ili kuona mabadiliko chanya katika nchi yao. Ingawa wanakabiliwa na changamoto za usalama, wanaendelea kuwa sauti ya matumaini ya mabadiliko chanya. Mustakabali wa demokrasia ya Tanzania utategemea jinsi pande zote zitakavyoweza kujenga mazingira ya siasa yaliyopo huru, yaliyopo wazi na yaliyo salama kwa kila mtu.